Na tukiendelea mtazamaji, ni kuwa baadhi ya vijana na wanawake kutoka jamii ya Maa kaunti ya Narok wamekashifu maandamano yaliyopangwa kufanywa na viongozi wa upinzani na kutaka jamii ya Maa kutoshiriki. Wakiongozwa na Rafael Maleto, vijana hao wamewataka wanajamii hao kushughulika na biashara zao badala ya kushiriki maandamano.
Hatuungi mkono, hatukubaliani nayo maandamano ya tarehe 20 Jumatatu ijayo ambayo inaitishwa na mzee Baba Raila Odinga. Tunawapa mawaidha ya maana. Nyinyi kwanza kama Narokians mnaelewa maandamano na serikali. Tulijaribu 2017 kidogo ya gavana. Mnajua yaliyotupata. Hatujafanya chochote kiongozi wa siku hiyo. Gavana alibaki kuwa gavana miaka 10 na tukiendelea na maandamano ya street. Kama ya gavana inashindikana, jameni, ya rais ambaye hako Ikulu ndio itawezekana.
We are together in spirit and heart, and we are praying for His Excellency William Samoei Ruto. And I think, when I say that, some time back we used to be there, and now tunaambia watu wetu tumekataa hiyo maneno ya maandamano. Maandamano haiwezi leta chakula kwa meza. Watu wengi huku wanapitia shida mingi ya ukame, na tunaona Mungu atatusaidia na mvua. Tunashughulika na mambo ya ng'ombe, na Raila kazi yake ni kutuambia tuache ng'ombe, tubebe rungu, tuende tuandamane Nairobi.
Tukasema akina mama katika Narok hii, ninaomba ya kwamba maandamano katika Narok hii tukatae kabisa, tushikane, tufanye maendeleo. Watoto wetu wako shule, ni wakati ya ukame, kuna watu wanalala njaa, kuna watu ambaye hawana chochote, lakini tukiamuka kwenda maandamano, unawaachia watoto wako nani?